Salatu rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika jamaa. Salatu rajuli fi jama'atin, swala ya mtu katika jamaa, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an, tazidu ala salatihi fi suqihi wa baitihi bid'an wa 20 daraja, kwamba swala yake hiyo inazidi katika ujira swala yake anayoiswali sokoni, au nyumbani kwake, bid'a wa 20 daraja, daraja 20 na bid'a ni kati ya 3 na 9, ma baina 3 wa 9, ni kati ya 3 na 6, kwa maana 20 na ima 23 au 29 au ma ila dhalika. Wadhalika anna ahadakum, angalia faida hapo, wadhalika anna ahadakum, na hivyo kwa sababu mmoja wenu, idha tawaddaa fa ahsana alwudu'a. Angalia faida za mtu, yani kutoka nyumbani kuelekea masjid. Kuna fawaidi nyingi hapo, fawaidi za mtu kutoka nyumbani kuelekea masjid. Wadhalika anna ahadakum, na kwa sababu hakika mmoja wenu, idha tawaddaa, akitawadha, fa ahsana alwudu'a, akatawadha vizuri, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, la yuridu illa salah, hataki huko msikitini isipokuwa swala. Yani kilichomtoa nyumbani kuelekea msikitini ni swala. La yanhazuhu illa salah, hakuna kilichomsimamisha kutoka nyumbani kuelekea msikitini, au hakuna kilichomtoa kutoka nyumbani kuelekea msikitini isipokuwa swala. Lam yakhtu khutwatan, hatopiga hatua yoyote, illa rufi'a lahu biha daraja, isipokuwa atanyanyuliwa kwa daraja hiyo, atanyanyuliwa kwa hatua hiyo daraja, atapanda daraja. Wa khuttu anhu biha khati'a, na atafutiwa kupitia hatua hizo makosa, hatta yadkhula almasjida, mpaka aingie msikitini. Akipiga hatua daraja inapanda, madhambi yanafutika. Tumefahamiana ya ikhwata? Hii ni faida. Naam. Fa idha dakhala almasjida, hapo atakapokuwa ameingia msikitini sasa. Fa idha dakhala almasjida, atakapoingia msikitini, kana fi salati ma kanat as-salatu hiya tahbisu, wakati amekaa msikitini atakuwa anahesabika yuko ndani ya swala, maadamu swala inayofuatia aliyoisubiri ndiyo iliyomzuia asiondoke. Raitum kaifa ya mashaikh? Naona kwa maana mtu mathalan ameingia msikitini saa 11, akaingia msikitini saa 11, akaingia msikitini akaswali rakaa mbili, akakaa, akawa anafanya adhkari au ma ila dhalik, anahesabika yuko ndani ya swala maadamu anasubiria salatul maghribi. Maadamu anasubiria salatul maghribi anahesabika yuko ndani ya swala. Fa idha dakhala almasjid kana fi salati ma kana lisalatu hiya tahbisuhu, maadamu swala ndiyo inayomzuia kutoka. Hiyo ni faida ya kwanza, au ni faida miongoni mwa faida zake. Wal malaikatu yusalluna ala ahadikum, na miongoni mwa faida kwa malaika wanakuwa wanamswalia mmoja wenu, kwa maana wanamwombea dua, maadama fi majlisihi, maadamu ataendelea kuwa katika sehemu yake, alladhi salla fihi, ambaye ameswali katika sehemu hiyo. Yaqulun, malaika wanasema Allahumma arhamhu, ya Allah mrahim, Allahumma ighfir lah, ya Allah msamehe, Allahumma tub alayhi, ya Allah msamehe madhambi yake, mpe toba ya Rabbi, mkubalie toba yake. Ma lam yu'dhi fihi, madamu yeye humo msikitini hatomuudhi yeyote, Ma lam yuhdith fihi, maadamu hajapata hadath. Muttafaqun alayh, hadithi hii ni muttafaqun alayh. Wa hadha lafdhu Muslim, na hii ni lafdhu la Muslim. Kwa maana madamu hajaleta hadath, kwa maana imma hajapata hadath au tuitafsiri kwa maana hajafanya jambo lolote ambalo ni baya, yani tuitafsiri kwa maana ambayo ni ashmal, imma hajapata hadath au hajafanya jambo lolote ambalo ni baya, akawa ameleta ihdath katika mambo ya dini au ihdath katika mambo ya dunia, akawa ndani ya msikiti amekaa anafanya mambo ya kheri, basi hapo malaika wanakuwa wanamswalia. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, anasema an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema yanhazuhu huwa bi fathi al-ya'i wal-ha'i wa bizai ay yukhrijuhu, yani hakuna kilichomtoa nyumbani kumleta msikitini. Wa yunhidhuhu rait wa yunhidhuhu, na hakuna kilichomsimamisha kutoka nyumbani kumleta wapi? Kumleta msikitini. Alaysa kadhalik? Naam. Kwa hiyo hapa katika hii hadithi kuna fadhailul mashi ila almasjid mubakkiran wa intidharu salah. Kuna fadhila za kutoka nyumbani ukatembea ukaelekea msikitini mapema na ukasubiri swala. Katika hii hadithi imetajwa fadhila, na fadhila ambazo zimetajwa katika hadithi hii ni nne. Fadhila ya kwanza, na inafaa kuita faida, Allahu yarfa'u daraja bidhalika, Allah ananyanyua daraja. Right, Allah ananyanyua ile daraja ya yule mja ambaye ametoka mapema kuelekea msikitini akatembea, Allah ananyanyua daraja yake. Athani yakhutu anhu as-sayyi'ah, yakhutu anhu sayyi'ah, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi, madhambi yanafutika. Fadhila ya tatu au faida ya tatu, yu'addu fi salah, anahesabika yuko ndani ya swala. Yu'addu fi salah, atahesabika yuko ndani ya swala, maadamu yeye anaingojea swala atahesabika yuko ndani ya swala. Arabi' ya nne, anna almalaikata tusalli alayhi, kama malaika wanamswalia wanamwombea dua. Malaika wanamswalia wanamwombea dua, yani kwa maana wanamwombea istighfar, kwa sababu salatul malaika alistighfar na salatul adamiyin madha ad-du'a. Swali ya malaika ni istighfar. Kwa hiyo malaika wanaanza kumwombea msamaha kwa Allah tabarak wa taala, maadama fi majlisihi alladhi salla fi, maadamu yeye atakuwa ni mwenye kudumu kubakia katika majlisi yake ambayo ameswalia katika sehemu hiyo. Hii ni faida ambayo tunatakiwa tuifanye, ayuha alahibba, kuwahi msikitini, kwenda mapema msikitini, lakini mtu ukawa umedumu hali ya kuwa unaingojea swala. Lakini katika nisba ya hadithi ala tahqiq tarjamat almuallif rahimahullah ta'ala, ni pale aliposema kwamba haimtoi rait la yuridu illa salah, hataki. Hapo katika irada kuna nia,